Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Unafahamu mnyama Simba kwenye msimu huu tayari ana kikombe kimoja mkononi. Hapa nazungumzia kombe la Mapinduzi ambao aliweza kulipata kule Zanzibar baada ya kuweza kumpiga Azam FC. Sasa bado yupo kwenye makombe mawili ambao anashiriki. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, pamoja na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Kombe la ligi kuu Tanzania bara yupo nafasi ya pili akiwa na jumla ya alama 49, akiwa ameanza kuachwa michezo ama ameweza kuachwa pointi takriban 13 na mpinzani wake. Hapa nazungumzia klabu ya Young African ambao wapo juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama zao 54. Sasa mchezo unaokwenda kuchezwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ukienda kuwakutanisha miamba hii miwili mikubwa kabisa barani Afrika. Unafahamu kwamba dabi ya Kariakoo ni dabi ambayo ina ubora na imekuwa hivyo miaka nenda rudi, ukiweza kushuhudia ikiingia katika zile dabi kubwa tano barani Afrika, dabi hii ya Simba na Yanga basi huwezi kuacha kuizungumzia. Watu wanatoka mataifa sehemu tofauti tofauti kuja kuweza kushuhudia ukubwa wa dabi hii. Sasa kuelekea mchezo huo na hapo baadaye unazungumzia kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Pablo Martini Franco ameweza kutangaza kikosi chake anachoanza leo hii pale majira ya saa 11 hapa hapa kwa Mkapa, kujua je ni nani ataweza kuondoka na alama tatu ama watagawana, yote atafahamika dakika 90. Lakini kikosi kiko hivi: golini anasimama bwana Aishi Salum Manula, unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa sio tu Tanzania bali wesema Afrika, ni miongoni mwa magolikipa bora kabisa ambao wapo kwenye lenki za juu, yani wapo kwenye nafasi za juu. Unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa ambao wanajua nini thamani ya kuweza kukaa pale kwenye goli la wekundu wa Msimbazi. Huko nazungumzia beki namba 2, yupo beki hapa nazungumzia Shomari Kapombe, unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uzoefu wa kutosha kuna michezo hii ya mikubwa yenye wakati mwingine inakuwa na kasi kweli kweli. Hii ni shughuli ambayo amekuwa akiweza kutulia nao kwa sababu anajua nini ambacho kinamfanya akae pale kama beki namba 2. Beki namba 3 unazungumzia yupo Hussein Shabalala, na huku beki namba 4 anasimama Enoki Inonga Baka, moja kati ya mabeki ambao wanajua namna kuweza kumkaba Mayele. Huku beki namba 5 anasimama Joash Onyango, nafahamu shughuli yake. Huku namba 6 Unakutana na Jonathan Mkude aka Nungunungu akiweza kukaa kwenye nafasi yake vizuri kweli kweli. Huku namba 7 anasimama kijana mdogo hapa, anazungumzia Peter Banda, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mwanzoni watu waliweza kumchukulia poa, lakini safari hii kweli shughuli yake watu wameweza kuiona. Huku unazungumzia namba 8 yupo Sadio Kanouté, unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo wa kata umeme kweli kweli. Huku namba 9 yupo Chris Mushimba Mugal, unafahamu kwamba safari anakuambia kwamba lazima aweze kuwatungua Young African. Huku unazungumzia namba 10 yupo Morrison, namba 10 yupo Clatous Chota Chama, unafahamu pia Chama, haya ndio mashindano yake ambayo yanamruhusu kuweza kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, aliweza kukosa, lakini ligi kuu huwezi kumwambia kitu. Huku unazungumzia namba 11 anasimama Pape Ousmane Sakho akiweza kukaa leo hiyo kwenye nafasi ambayo Pablo Martin Franco ameweza kumwanzisha. Weka maoni yako hapo chini kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi.